Rapa ama msanii pia wa kufokafoka kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Roma Mkatoliki ambaye anaishi nchini Marekani kwa shughuli zake binafsi. Kwa mujibu wake, yeye ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini hajaacha kabisa kuyazungumza maneno yake, lakini pia kuelezea hisia zake kwa Haji Manara ambaye alitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nazungumzia kutoka Simba kwenda Young Africans. Roma Mkatoliki usanii wake, lakini mara kadhaa pia amekuwa akibishana bishana sana na pia na Stamina kwenye nyimbo zao nyingi sana. Stamina yeye ni shabiki wa Yanga, lakini Roma yeye ni shabiki wa Simba. Wamekuwa na tungo ambazo zina utata, tungo ambazo zinawafurahisha pia hasa mashabiki hawa ambao wana ushawishi mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Roma Mkatoliki kwenye ukurasa wake wa Instagram kaandika machache sana kuhusiana na Haji Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga. Ameandika hivi Roma Zimbabwe, Roma Mkatoliki ameandika yafuatayo: rafiki yangu, naomba uyashikilie na uyachukue haya kuhusiana na utani mbalimbali. Yeye kwa upande wake mwingine amekuwa pia akisifia, lakini zaidi sana pia huwa anakosoa inapobidi kuhusu kile ambacho kinaendelea katika nchi. Mwanaharakati amesema hivyo hata kwenye wimbo wake ule alomshirikisha Judith Wambura maarufu kama Lady Jaydee ambao umepata wakati mzuri sana wa kusikilizwa. Alizungumza mengi sana, azungumzia wimbo ambao unaitwa Diaspora. Alizungumza namna ambavyo anapambania na namna ambavyo pia huwa anakosoa na nini, mpambanaji Roma kwa kifupi. Ameandika hivi: tukiweka makando kando pembeni, Bugatti hii kazi anaiweza sana. Kwenye kusifia tusifie jamani, maendeleo hayana chama. Hii ni kauli pia ambayo ilikuwa inazungumzwa sana ama inatumiwa sana na alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, namzungumzia Daktari hayati John Pombe Magufuli, wakati akizungumza na Watanzania katika mikutano mbalimbali kila anapokwenda kuzindua ama kufanya jambo lolote kuhusiana na masuala ya maendeleo. Sasa Roma Mkatoliki kwa upande wake naye akaamua kurudia hayo maneno kuhusiana na Haji Manara. Wewe unasemaje kwamba maendeleo hayana chama basi au soka halina mambo mengi, si ndio? Soka halina upande. Kwa hiyo kama mtu anafanya kazi yake basi asifiwe, na wanasema kwamba ni vizuri sana kumsifia mtu kabla hajafumba macho na kulala pia ule usingizi wa milele. Hii hapo ni HTM TV, asante kwa muda wako, uko na sisi taratibu ukipata habari zote ambazo zinahusu soka na nyinginezo pia.